Tumefadhili miradi mbalimbali. Tumetembelea mradi wa nyumba za walimu ambapo tumekamilisha ujenzi wa nyumba ya walimu pale katika shule sekondari Sanzu, ambayo hakika kama vyombo vya habari mmeona kule kweli ni hard to reach na walimu kweli wana mahitaji, na mradi ule tunategemea utakuwa na manufaa makubwa pale. Lakini vile vile tumeweza kupita katika shule maalum ya Munguli ambayo ni shule ya msingi inayochukua wanafunzi ambao wanatoka kwenye jamii ya Wahadzabe, ambao ni jamii ya inatembea tembea kwa sababu ni jamii za kifugaji. Lakini shule ile maalum wana utaratibu kupitia halmashauri ya wilaya kuweza kuwakusanya wanafunzi ama watoto wenye umri wa kwenda shule waweze kuchukuliwa kuweza kukaa mahali pamoja na kupata elimu, ili basi pamoja na utamaduni wao walionao, lakini waweze kupata elimu. Kwa hiyo watoto wale sasa hivi tumeona wako zaidi ya 105, 104, 105. Pale tunajenga bwalo kubwa kabisa la chakula ambalo lina sehemu nzuri ya kisasa kwa ajili ya kupikia chakula, lakini pia sehemu ya kupata chakula. Na ninaamini kwa sababu ni bwalo litatumika pia kwa shughuli zingine za ambazo zinahitaji mikusanyiko katika shule ile. Lakini pia tunajenga bweni ambalo litawawezesha wanafunzi zaidi ya 104 kuweza kukaa katika shule ile. Tayari kuna mabweni mawili, lakini tumeona hayatoshi, na halmashauri imetuthibitishia kwamba bado wanaendelea na harakati za kuwakusanya wanafunzi wale wa Kihadzabe na jamii zingine ambazo hazikai mahali pamoja, zile za kifugaji. Tumeona watoto wengi wa Kihadzabe, tumeona wa Kitindiga, lakini wengi ni wa Kihadzabe, na watoto wenyewe tumewasikia ni kwa jinsi gani wanafarijika kuwepo katika zile shule. Mradi ule ni mkubwa na umetugharimu kiasi kikubwa cha fedha, na ni takriban milioni 300 na kitu kwa maana ya utayarishaji wa lile jengo la bwalo na jengo la bweni. Lakini vile vile tumetembelea shule mbili ambazo ni maalum kabisa kwenye kijiji cha Senene, ambapo kuna shule ambazo ni za zamani. Kuna shule ya mwaka 68 ambapo tumewapatia madawati, lakini tunawashukuru kwamba wameweza kuyatayarisha na kuyatengeneza madawati ya kisasa kabisa, pamoja na shule ya jirani ambayo ni shule ya Kibololo. Hizi zote ni shule za msingi, lakini shule za zamani, na walikuwa na uhitaji mkubwa sana. Pia kulikuwa na uhitaji mkubwa wa madarasa. Kuna madawati sasa ya kutosha baada ya ufadhili ule wa Mamlaka ya Elimu Tanzania, lakini madarasa bado ni changamoto. Kwa hiyo mamlaka imetoa kwa shule hii ya Senene takriban shilingi za Kitanzania milioni 110, ambapo watajenga madarasa matatu mazuri kabisa ya kisasa, wao kwa kusimamiwa kwa karibu sana na halmashauri ya wilaya ya Mkalama, ambayo ndio halmashauri ndio wenye shule zao. Kwa hiyo wameshamaliza zile hatua za mwanzo, na tumefarijika kwamba kupitia mpango huu wananchi wanachangia moja kwa moja nguvu kazi katika kuhakikisha mradi utakamilika, na sisi tunaamini utakamilika kwa wakati na kwa ubora kabisa. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumefarijika na tunaamini wananchi wataweza kuona ni kwa kiasi gani tunatekeleza azma ya rais wetu ya hapa kazi tu.